What's up my people, it's your girl Anna Donald. Today kwenye social media trends ndani ya Vido TV. Kama ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao, basi habari kubwa huko mitandaoni ambayo wengi wamekuwa wakiifuatilia ni pamoja na habari inayomhusu Shilole ambaye ni mmiliki wa Shishi Food. Yeye bwana ametoa tamko rasmi kwamba Shishi Food imevunjwa. Shishi Food ambayo iko maeneo ya Estate Kinondoni, Dar es Salaam imevunjwa rasmi, na sababu ambazo zimepelekea Shishi Food kuvunjwa ni kwamba anapisha ujenzi wa kituo cha afya. Barua ameipokea mwenyewe na ametii amri ambayo imemwambia amepewa siku 3 tu ili avunje biashara yake ambayo inafanyika pale, then ahamishie sehemu nyingine.
Ni kweli ni tamko la leo rasmi kwamba Shishi Food Dar es Salaam Kinondoni Ada Estate hatutakuwa na huduma tena ya chakula. Nadhani kwa kuweza kupisha ujenzi unaoendelea wa kituo chetu cha afya cha hapa Ada Estate. Mi nikiwa kama mpenda maendeleo, mwanajamii vile vile ambaye naunga jitihada za serikali za kijamii pia nimelipokea, na ninashukuru vile vile niweze kumshukuru mkuu wa mkoa, kaka yangu Amos Makalla, DC wangu Gondwe na wengine wote ambao walifanikisha kunisaidia kupata eneo jingine mbadala wa hapa. Kwa hiyo nikaanze kutengeneza mazingira mengine mapya ya Shishi Food.
Eneo ameshatafutiwa, japo hajaweka wazi kwamba eneo liko maeneo gani au Shishi Food itakuwapo maeneo gani, bado hajaweka wazi. Amesema tu kwamba eneo tayari ameshatafutiwa na yupo katika harakati za kuanza ujenzi katika eneo hilo. Then atakapokamilisha atarudi tena kutoa taarifa, yani atatutaarifu kwamba jamani, Shishi Food iko maeneo fulani, so mnakaribishwa. Big up kwake, ya ametii amri ya serikali, then mambo mengine anafuatia. It's your girl Anna Donald, labda tukutane kwenye trends nyingine. Bye bye.